Hali gani popote pale ulipo, karibu katika Jamii Leo ili ni kuhabarishe na wewe upate kufahamu yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza kutoka hapa Dar es Salaam, ambapo tunaambiwa mwanzilishi wa JamiiForums Maxence Melo akamatwa na polisi, anyimwa na dhamana. Mkurugenzi mtendaji wa Jamii Media Maxence Melo ameitwa na baadaye kuwekwa ndani Central Police mchana wa leo hii. Polisi wameeleza kwamba leo atalala ndani hadi kesho atakapofikishwa mahakamani. Kosa ni kuwanyima polisi taarifa binafsi za wateja wa mtandao wa JamiiForums zilipohitajika. Maxence ameendelea kushikilia msimamo kuwa ni uvunjwaji wa sheria na haki za wananchi kufanya hivyo. Maxence Melo anakamatwa huku kukiwa na kesi ya kikatiba dhidi ya taarifa ambazo jeshi la polisi wanazitaka. Kesi namba 9 ya mwaka 2016 kati ya Jamii Media dhidi ya polisi na wanasheria na mwanasheria mkuu wa serikali, kesi ambayo mahakama kuu itatolewa hukumu tarehe 20 Februari mwakani. Katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, wachangiaji 40,500, asilimia 95 wameguswa na hili na kutaka haki itendeke kwa Maxi, na huku asilimia 5 wamepata mashaka na usalama wa kutumia mitandao. Na katika maoni ya wadau, Ibra anasema hii vita sasa ni kubwa, vita ya kufumbana midomo kilazima. Sijawahi kuliona hili popote pale. Huu ni uonevu na uoga mkubwa unaofanywa na hii serikali. Tupo pamoja. Buga naye anasema hii ni kutaka kuwatisha watu wamefeli. Maxence sio muoga kwenye kutetea anachokiamini. Na katika habari ya pili ambapo inamhusu mwanamke aliyekimbia mgomo wa madaktari ajifungua. Raia wa Kenya Bahati Tabu mwenye umri wa miaka 37 amejifungua watoto watano mkoani Kilimanjaro alipokimbilia kupata msaada kutokana na mgomo wa madaktari na wauguzi unaoendelea nchini humo. Mgomo huo unaohusisha madaktari na wauguzi zaidi ya 5,000 na wa hospitali za serikali ulianza Desemba 6 mwaka huu na kudaiwa kusababisha zaidi ya wagonjwa 40 kupoteza maisha. Ni hatari kwelikweli. Maoni ya wachangiaji 12,060, asilimia 100 yote wamesikitishwa na habari hii na kumtia moyo mwanamke huyo. Cheki yeye anasema aisee, pole zake, kwa hiyo amebaki mmoja, so sad. Mugati naye anasema Mungu ampe nguvu, inauma sana. Na katika hoja sasa ambayo inahusu maisha leo hii inasema mke wangu ni kikwazo kikubwa, hana nidhamu ya fedha. Mke wangu amekuwa kikwazo cha maendeleo, anafuata mkumbo katika maamuzi yake, analazimisha tufanye vitu ambavyo hatukupanga kabisa. Hata miradi yangu ya maendeleo hupingana nayo bila sababu za msingi. Amekuwa mtu wa matumizi mabaya sana na fedha nyingi zinazoishia kwenye mavazi ambayo hayavai hata kwa miezi mitatu. Naomba ushauri, ndoa yangu imekuwa chungu sana. Katika takwimu kuhusiana na hoja hiyo, wachangiaji 2070, asilimia 80 wamemshauri atumie busara kumwelewesha mkewe kwa maslahi ya familia, na huku asilimia 20 wameshauri afanye maamuzi sahihi. Bwai anamshauri kaka, endelea na miradi yako kwa manufaa ya familia, ila itakuwa nzuri zaidi ukimwelewesha na mkawa bega kwa bega kwenye mambo yenu. Moise naye yeye anasema hebu ongea naye kwa utulivu, mweleweshe akuelewe, tumia busara, wengine ni slow learner, inatuchukua muda kubadilika kuendana na mazingira. Nawe nakwambia usiwe slow learner, kutufuatilia tena hapo kesho katika Jamii Leo, na ndivyo ambavyo navyomalizia hivyo. Mimi ni Hasna Ali, bali tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya JamiiForums na mitandao mingine ya kijamii, Twitter, Facebook pamoja na Instagram, hata YouTube pia tunapatikana. Wewe fanya tu kuandika JamiiForums utatupata.